Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 51. Hii ni story ya Bartimayo. Na kwenye story nzima najua tunaifahamu, ila kuna sehemu nataka tupaangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu muhimu sana ambapo nataka tuangalie, na ndipo ambapo tutafocus. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupata sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Anza kuangalia hapa. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Hayo ndiyo maelekezo ambayo alipewa na disciple. Alitakiwa ajitie moyo, ainuke na aende. Lakini ona huyu kipofu, kitu cha kwanza anachokifanya. Biblia inasema hivi, kabla hajainuka, Biblia inasema akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Vazi lipi ambalo alilitupa? Kipindi kile, ili uqualify kuwa muombaji, ilikuwa unakuwa unapewa kama leseni. Yani wewe you are qualified, you are maybe international beggar. Yani wewe katika uombaji, yani umeshafikiwa viwango. Wewe ni professional omba omba. Kwa serikali inakuaward. Na ikikuaward, manake unaruhusiwa kufanya shughuli za uombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo shughuli walikuwa wanafanya kwenye malango, sehemu ambapo watu wanatoka kwenye mji na watu wanaingia kwenye nini? Kwenye mji. Sasa kipindi kile leseni hazikuwa makaratasi, walikuwa wanavishwa makoti maalum, ambayo hayo makoti yanakuthibitisha kwamba wewe ni kipofu lakini ni maskini, kwa hiyo unahitaji kusaidiwa. Bila hilo koti hauruhusiwi ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa amevaa lile koti, ambalo kwa kutumia hilo koti na hilo vazi linamtambulisha katika ulimwengu wa mwili, lakini pia limempiga muhuri katika ulimwengu wa roho. Anasikia habari za Yesu, Anapiga kelele, Yesu anasikia, wanafunzi wanapewa amri wamwambie aende. Kitu cha kwanza ambacho anafanya, anadili na lile jambo lililomfanya akae pale. Biblia inasema akatupa vazi lake. Na alipotupa vazi lake ndio akaenda kwa Yesu. Maana yake ni nini? Alianza kudili na lile tatizo kwanza katika ulimwengu wa roho. Nisikilize, vazi huwa linabeba kile ambacho unatakiwa kutembea nacho mwilini. Ngoja nikupe mfano mzuri. Eliya alipokuwa anaondoka, akamwambia Elisha, utanifuatilia siku utakaponiona ninaondoka, ile neema iliyo juu yangu, ule upako ulioko juu yangu utakuja juu yako, si ndio? Akamfuatilia, na siku moja farasi wa moto akaja wakambeba Eliya. Walivyobeba Eliya, Eliya akachukua koti akalivua akalitupa. Elisha akalivaa lile koti. Biblia inasema roho iliyokuwa juu ya Eliya ikawa juu ya nani? Ya Elisha. Kumbe roho ilikuwa inakuwa presented na lile koti. Na Elisha wakati anarudi akapita sehemu akakuta mto umejaa maji, akavua koti, akapiga ule mto na lile koti, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Maji yakatawanyika. Swali la kujiuliza, kwenye koti kulikuwa kuna nini? Kwenye koti kulikuwa kuna roho, kwenye koti kulikuwa kuna upako, kwenye koti kulikuwa kuna grace. Na alipopata lile koti alipata vyote ambavyo nimevitaja. Ndio maana huyu kilema, huyu Bartimayo kipofu, alipokuwa amevaa lile koti, roho ya umaskini, roho ya upofu, roho ya uombaomba vilikuwa viko kwenye lile koti. Alivyosikia sauti inamuita, akaona no, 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 no. Najua anaenda kuniponya, lakini kuna sehemu yangu. Kwanza ngoja nivue nini? Akatupa lile koti, alafu akaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mavazi yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Nguo unazozivaa wewe zimebeba pia grace ulionayo. Nguo anazozivaa mganga wa kienyeji zina roho za yule mganga wa kienyeji. Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, Biblia inasema aligusa pindo la nini? La vazi. Alafu nguvu zikatoka. Nguvu zilikuwa wapi? Nguvu zilikuwa kwenye vazi. Kwa hiyo nguo zako zinaathirika na kile ulichokibeba ndani yako. Ndio maana ukienda kuazima nguo kwa mtu ambaye ni mdada mwenzako, lakini she's anointed, ana nguvu ya Mungu, ukivaa zile nguo zake, kama una mapepo, yale mapepo lazima yatakukimbia. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Zile nguo zilipokuja kwako zimekuja na neema ya yule mtu, zikaja kwenye maisha yako, ukavaa ukaenda. Kwa kama kuna mizimu kutoka Machame inakimbia. Vice versa is true. Kama huyo mtu ana majini Maimuna, ana majini Mahaba, ukaenda ukachukua vazi lake ukalivaa, labda kama una nguvu zaidi, ukichukua lile vazi lake ukalivaa, ukiwa na nguvu zaidi, zile spiriti Wakati zinakuja kwako zitaacha zile vazi, utavaa, utakuwa salama. Lakini kama na wewe uko wiki, zile spirit zitatoka kule, zitakuja zitaingia kwako. Nitakufundisha kwa nini Daudi alikata vazi la Sauli. Alikata upinde wa vazi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kwa mfano, Mungu atufunue macho hapa tuanze kuangaliana katika ulimwengu wa roho. Unawezekana umevaa nguo ya kijani, blouse ya kijani, lakini rohoni una vazi moja matata sana. Na kuna mwingine kavaa kanguo cha kawaida mwilini, lakini rohoni kuna vazi ambalo analo. Mavazi yaliyoko rohoni ndio yanao control maisha yetu katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ili tubadili mfumo wa maisha yetu katika ulimwengu wa mwili, ni lazima tudili na mavazi ya giza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu akienda kwa mganga, kabla hawajamfanyia matambiko, huwa wanataka abadilishe nguo, si ndio? Kuna nguo maalum ziko pale. Unapigwa kaniki nyeusi au nyekundu. Unaweza ukafikiri labda kwa wanakuvalisha nyekundu kwa sababu mganga ni shabiki wa Simba, sio? Akisha kuvisha lile vazi, tayari uko chini ya mamlaka yao. Wanakutoa hayo mavazi yako kwa sababu hawajui mavazi yako yamebeba nini. Wakati mwingine hizo nguvu zinaweza zikashindwa kufanya kazi kwako. Kwa ili kusiwe na resistance yoyote, watataka nguo zako zitoke, alafu watakuvisha nguo zao. Kauliza watu wengi ambao wanapitia kwenye aibu, watakwambia kabla hawajaanza kupitia kwenye changamoto za aibu, waliota wanakimbia au wanatembea wakiwa hawajavaa nguo. Watakwambia nimeota au natembea nguo zangu zimechanika. Nimeota ninakimbia mbele za watu sina nguo. Alafu baada ya muda vitu vinaanza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu, inakuwa ni aibu, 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 aibu. Kumbe angejua katika ulimwengu wa roho maana ya ile ndoto, angedili na hiyo aina ya mavazi anayotakiwa kuyavaa. Bwana Yesu asifiwe. Na maana tutakapokuwa tunamaliza hii series, tutamaliza kwa maombi maalum. Amen. Tutamaliza kwa maombi maalum. Nikupe mfano mwingine utaelewa. Uje kuonaga mtu wakati mwingine anaombewa, hapa hapa anaombewa. Alafu unamuona huyu mtu anavua vitu. Hamjawahi kuona? Kama hujaona siku ya maombezi, wewe angalia, fungua macho kidogo, utaona. Utaona kuna watu wanavua. Lakini ukimwangalia uone anachokivua, lakini yuko busy anatoa suruali, anatoa shati, yuko busy anatoa pete, anatoa vitu kwenye nywele. Manake ni nini? Hayo ni mavazi katika ulimwengu wa roho. Manake huyu mtu Mungu anamvua hilo vazi. Na akikuvua vazi lolote anakuvisha pia vazi jingine. Lazima Mungu a reverse. Kwa kama ni vazi la aibu, basi anakuvisha vazi jingine ambalo litaenda kureplace hilo vazi ambalo umevishwa. Simama hapo ulipo.
La The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.